Mafunzo ambayo yanaendana na 21st Century Decree of Skills, lakini zaidi pia tunagusa mafunzo ambayo yanakupa ujuzi juu ya ujasiriamali na employability au employment. Kwa maadhimisho haya ya leo, katika vitu tunaamini kama Launch Pad ni pamoja na inclusion na environmental conversation. Katika maadhimisho ama maonyesho haya ya tatu ya bidhaa za viwanda kwa Tanzania, tuna furaha na tunashukuru kujumuika na UNIDO, United Nations Industrial Development Organization, katika kuwasapoti ndugu zetu wa Fuavita ambao ni Furaha ya Wanawake Vizuri Tanzania. Mabinti hawa wanajishughulisha na shughuli mbalimbali za ujasiriamali ambazo zinawasaidia wao kuwa na kuweza kujitegemea wenyewe kiuchumi. Lakini pia tuna furaha kuungana na taasisi ya Mabaki Mali na Maisha Bora ambao wao wanafanya recycling ya takataka. Kama mnavyoweza kuona, wanafanya recycling ya vitu kama matairi na kugeuza kuwa furniture. Kwa hivyo tunashukuru taasisi ya UNIDO kwa kuungana nasi ili kuweza kuanzisha ndugu zetu. Ningependa kuiambia jamii, tukianzia kwenye swala la watu wenye ulemavu, tunasema ulemavu sio kutokuwa na uwezo. Kama tunavyoona ndugu zetu, ulemavu wao haujawa kikwazo kwao, wameweza kujitahidi na wanafanya kazi, wanafanya food processing, bidhaa ambazo wanazitengeneza wenyewe, wanaziuza na zinawaingizia kipato chao. Kwa hiyo kuwa na ulemavu sio tatizo na sio kukosa uwezo wa kufanya mambo. Lakini pia kwenye swala zima la takataka, tusiwe wepesi kutupa takataka. Takataka hizi tunaweza tuka recycle na kutengeneza vitu mbalimbali, ambapo tunapofanya recycling inatusaidia kuweka mazingira yetu kuwa mazuri, safi na pia salama.